Mwenyekiti wa Serikali ya Mtaa Mtumba ambapo mwanafunzi wa shule ya msingi Mtumba Farida Makuya ameuawa na watu wasiojulikana, Nathan Mlunya amesema kuwa tukio la mauaji hayo ni la nne la mtu kuuliwa katika kipindi cha miaka 3, huku akieleza kuwa kutokana na matukio kuzidi wanaiomba serikali iwajengee kituo cha polisi kwani hali imekuwa tete kwao.
Nathan Yohana Mlunya, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Majengo, kata Mtumba.
Inahusisha nini na nini? Inahusika wapi na wapi?
Inahusisha mtaa huu tulipo. Karibu ni mwaka wa tatu hapa tunafululizwa na matokeo ya watu kuuawa. Kwa wilaya alishafika hapa, OCD alishafika hapa, lakini kiukweli bado. Na kibaya zaidi wanaofanya haya matukio si wana taaluma gani, manake bado hatujampata hata mmoja. Kwa hili tukio hili hapa la huyu mtoto limesikitisha sana na limegusa jamii. Mtoto huyu alikuwa leo afanye mtihani wa darasa la 7, lakini kwa bahati mbaya kabisa leo ndo tunamzika. Na watu waliofanya hili tukio hawajulikani. Mtoto alikuwa kalala, mlango ukavunjwa, wauaji wakafanya mauaji, wakavuta yule mtoto wakamtupa nje. Tunasikitika sana kwa ajili ya hilo.
Pengine mwenyekiti
Mtaa hayupo.
Pengine haya matukio sasa, kama kumbukumbu zako, hili ni la ngapi? Nini pengine kinapelekea na serikali sasa ifanye nini?
Huyu mtoto tunayekwenda kumzika leo ni mtoto wa 4. Acha hawa wanaojeruhiwa na kupona, kutibiwa na kurudi. Na tunachoiomba serikali, sababu kubwa ya haya matukio tunavyofikiria ni ujio wa wingi wa wageni. Hatuwezi kujua hawa wageni wanakuja wengine kwa mikataba ipi. Lakini ujio wa mji wa serikali Mtumba imekuwa na wageni wengi sana. Na matukio haya awali hayakuwepo. Kwa hiyo dhana nzima inajengwa ya kwamba wageni wanahusika na haya matukio. Japo hatuna uthibitisho kwa sababu hatujawahi kumkamata hata mmoja. Serikali ni lazima ijitahidi kuweka uimara sana hapa Mtumba. Ukiangalia sisi tuko karibu na mji wa serikali hapa. Hiki kitu hiki kinaonekana kinatishia amani. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikashirikiana na sisi ili kuweza kuweka ulinzi thabiti kabisa wa kuweza kuwabaini hawa watu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pap, urahisi wa maisha.